Nasema hivi mama, huku mama wanaona mimi ni taila mwenda wazimu, lakini kumbe hawajui kwamba nina akili kuliko wao.
Hebu rudia kusema.
Wananiona mimi ni kichaa mwenda wazimu, mimi ni taila, mimi sina akili timamu, kumbe nawazidi maendeleo, nawazidi mipango.
Nani anasema ipo nani?
Wana waskewa. Basi mama, ngoja nimpigie baba.
Haya.
Subiri uone watu ambao tuna baraka za wazazi. Kuna vijana mko hapa mjini, mmekimbilia mjini hapa, wazazi wenu mmewaacha, mnafanya anasa tu, hamna mipango. Haya, namtafuta mzee Mashimo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_Billion, tumeipokea taarifa ambayo ilikuwa kiukweli imedushtua. Kwanza, Mchungaji Mashimo amefanikiwa kujenga nyumba kwa pesa za Yanga. Naomba niwapeleke moja kwa moja tukafanye naye mahojiano muweze kusikia nini kilitokea, imekuwa vipi, lakini ana ushahidi gani pia kututhibitishia hili. Nadhani ni miongoni mwa vitu ambavyo ningetamani pia muweze kuvisikia. Kuna maneno mengi hapa katikati tumeyasikia akiwa anasemwa vibaya na Haji Manara, lakini pia atatuambia nini tatizo kati yao na nini ambacho kinaendelea pia baina yao. Tuungane pamoja.
Sadaka Simba nisha kupokea siku moja miaka 4 iliyopita Arusha, ambayo ilitolewa na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Arusha pale.
Okay.
Umeelewa?
Mkuu wa wilaya
Wa Arusha kipindi hicho anaitwa mheshimiwa nani yule, anaitwa yule, anaitwa nani yule, DC nani yule, kwa anaitwa nani wa Arusha yule.
Sawa sawa.
Anaitwa nani yule, kwa anaitwa nani jamani? Anaitwa Dagaro.
Mheshimiwa Dagaro.
Huyo ndiye aliyetoa sadaka kwa ajili ya Simba ishinde miaka 4 iliyopita, kama sio mitatu.
Bwana.
Hakuna mwingine aliyetoa Simba anatoa sadaka.
Unahisi ni kwa sababu ya mioyo tu ama pia ni kutokuwa na hela?
No, hapana. Sababu kulikuwa ni nyuma ya watu watatu. Wakarudi nyuma. Sasa wakirudi nyuma basi unajua ukikata tamaa mbele za Bwana na Mungu anakuacha fanya mawazo yako. Baba, nimemtumia fedha ya ujenzi wa hiyo nyumba.
Ili iendelee nyumba.
Zote nishamtumia pesa. Kwa sasa mama, hiyo ndio maana nilikuwa nafikiri mtanipa majibu kama sasa nyinyi sipowafurahisha wazazi wangu mimi nitafanyaje?
Sawa sawa.
Nitaishije hapa mjini? Sasa nyinyi mkifurahi mimi nabarikiwa, mimi nafanikiwa.
Ndio ndio.
Kwa hiyo mamangu ni hivyo. Kwa hiyo mimi yani nimeshamtumia baba juzi. Tena ni pesa tena ni pesa ambayo ni pesa sadaka na watu wa Yanga.
Haya, hebu naomba nani mtumie kwamba baba umeanza kuendelezea nani jengo. Muulize hivyo.
Basi leo nitampigia baba nimuulize baba jengo linaendelea?
Mwambie hivyo.
Kwa mama hapana, maana ni aibu mama, naona kuna watu wengi wanakaa mjini Dar es Salaam huku wakienda makwao hakuna hata nyumba. Kuna wasanii huku Dar es Salaam wana majina makubwa hawakumbuki nyumbani kwao. Sasa mimi sitaki kama wale. Kuna wachungaji huku hawakumbuki wazazi wao. Mimi sitaki kama watu wale mama yangu, ndio maana ngoja nimpigie baba kwanza. Nimuulize, je, jengo linaendelea?
Mimi nafurahi, ukoo wako unafurahi ukisikia unafanya neno hapa.
Asante sana mama.
Wanafurahi mno.
Asante sana mama. Huku mama wanaona mimi ni taila mwenda wazimu, lakini kumbe hawajui kwamba nina akili kuliko wao.
Hebu rudia kusema.
Wananiona mimi ni kichaa mwenda wazimu, mimi ni taila, mimi sina akili timamu, kumbe nawazidi maendeleo, nawazidi mipango.
Nani anasema ipo nani?
Wana waskewa.
Huko.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema mimi na njaa sana, kumbe mimi kila siku nakula vizuri. Basi mama, ngoja nimpigie baba.
Haya.
Subiri uone watu ambao tuna baraka za wazazi. Kuna vijana mko hapa mjini, mmekimbilia mjini hapa, wazazi wenu mmewaacha, mnafanya anasa tu, hamna mipango. Haya, namtafuta mzee Mashimo. Mzee Mashimo huyu hapa. Nimemwandika baba mzazi, unaona? Haya, twende. Inaita.
Mzee baba, mimi za baba. Maisha yako ni?
No.
Baba vipi mafundi anaendelea na kazi au bado? Mafundi wameshamwaga zege?
Mafundi sasa ndio Simbaga Sofia alisema hivi. Maana hela hizo zitakufanyia kazi siku moja ambayo iliyobaki.
Sasa Ndio.
ndio. Sasa kufunga lenta kwa siku moja.
Baba, ujenzi ni hatua. Nimetuma fedha kwanza, kazi iendelee. Wamwage hiyo renta kwanza siku moja, maliza renta hiyo. Alafu tuendelee. Kwa lazima renta ifungwe ndo tuendelee pengine hapo.
Maana ndio maana nilimwambia Sophie kwamba sasa wewe kidogo, wewe usimamie kidogo pale.
Dada Sofia Ndio. Basi kama dada atasimamia hapo sawa, basi mwambie zile mbao pale, aziweke pale, asipeke pale site zile mbao. Wafanyi basi, naomba baba kama ikiwezekana Ijumaa au Jumamosi wafunge.
Sawa, lakini sasa bibi yenu Mwanampiga amefariki.
Pole, pole baba, lini amefariki?
Sasa kwa maana amefariki leo asubuhi saa 11. Kwa maana hiyo sasa hivi ndio tunaipanga sasa hiyo safari ya kwenda Uchama kesho. Alafu walisema na wale wameadu wakina Haruni wanasema kwamba tuwasubiri kwanza waje huko, ndio sisi ndio tuende pamoja.
Basi baba, cha kufanya
yeye atapata gari, si anafanya kazi kwenye nani serikalini.
Basi baba, fanya hivi. Nitakachokifanya mimi labda tu nikutumia pesa zingine kidogo za matumizi.
Sawa.
Kwa sababu nipate shida mwanao nipo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo baba, mimi nashukuru, endelea kuniombea, kunitamkia mema. Kwa sababu sio kusema namwamini Mungu, natoa fungu la 10 kanisani, nafunga natoa sadaka, siwakumbuki wazazi wangu, hapana. Kwa hiyo nataka kipindi hiki cha Yanga kufanya vizuri na mimi nifanye vizuri.
Vizuri.
Kwa sababu fikiria, juzi Yanga amenipa sadaka, nikakutumia yote hiyo. Wanatoa, yani wanatoa. Kwa hiyo baba, ni jambo la neema sana hilo, na mimi nashukuru mambo anakwenda. Nikitabiri Yanga nafanikiwa kweli, sadaka wanatoa. Kwa hiyo baba, naomba hizo hela zifanye kazi ya kazi inayoonekana kama ushuhuda baadaye.
Sawa sawa.
Basi baba, haina shida, Mungu akubariki. Jamani.
Maana inaonekana tutakuja kujumulika tu wote hapo nyumbani, mama yako na mimi na Sofia huko.
Sawa basi,
na mwana manyangu hapo.
Baba, haina shida, nitumie milioni 2 sio mrefu. Wala haina shida baba, na amani kabisa, tufanye kazi vizuri. Sasa zamani nilishindwa kufanya hivyo sababu au kidogo sikuwa mambo kidogo, lakini sasa hivi baba anaeleweka baba. Asante babangu, barikiwe sana.
Bwana, umepiga story na mama, umepiga story na baba.
Ili kubalance story. Kwa hiyo lazima ongee na mama, alafu ongee na baba. Mimi kama mtoto lazima ni balance story. Mama alikuwa anapiga simu, mbona ujenzi uendelee mwanangu? Shida nini? Mela mama huyo.
Kipindi hicho ambacho ulikuwa upande wa pili.
Mela vizuri. No, hii nchi tu, hii nyumba imeanza juzi kujenga.
Ukiwa umeingia Yanga kidogo kuzungumza nao.
Sasa kutokea Yanga, toa nimeanza Yanga sasa ndio hela za nini? Hela za Yanga ndio zinajenga nyumbani. Hiyo ndio sada ipande nafanya ujenzi nyumbani huko. Hela za Yanga hizo.
Moja ya vitu ambavyo watu wengi wanaweza kujiuliza ni Mashimo anatoa wapi nguvu za kuzungumza kila siku stendi na sehemu zingine? Unawajibuje watu wanaokuuliza swali kama hilo?
Kwanza nina tamko, Mungu ameniita, nina wito kumtumikia Mungu. Namba mbili, nimetamkiwa tamko na mtumishi wa Mungu nabii mkuu Mheshimiwa Daktari John Devi, na tamko la nabii mkuu ndilo linalolifanya Yanga ifanye vizuri. Kumbuka watu wa Yanga, mtu mmoja anaitwa Akili 5000 alichukua jezi ya Yanga akaipeleka madhabahu ya nini, ya ngurumo ya upako, akamwambia baba, tuna mambo tuna hali ngumu kama wana Yanga. Akaikamata ile jezi na akasema kuanzia leo mtafanya vyema. Kwa kinachofanya kazi sana ni tamko la nabii mkuu.
Okay.
Kwa hiyo mmepata vizuri. Hata na sisi wengine Tunatumia zile nini zile mbao za nabii mkuu kusonga mbele.
Mwanazimii, nadhani umemsikia vizuri mwanzo mwisho Mchungaji Mashimo akiwa anazungumza mambo mengi kuhusiana na timu ya Yanga, ushindi wa Yanga, lakini pia kuelekea fainali ambapo ametabiri kabisa watafunga na watashinda. Kwa kifupi watachukua kombe, lakini swala la sadaka liko pale pale.
Sadaka iko pale pale, na msifanye mchezo. Na msifanye mchezo. Yaani tena mkiwezekana mapema tu. Sadaka mja sampande mbegu kwa imani yenu kwamba Mchungaji Mashimo, hii ndio sadaka yetu tunaileta sasa rasmi kwa ajili ya kwenda kuwamaliza na kuwachinja Waarabu.
Sawa sawa. Mashimo, wakati unazungumza mambo ya sadaka, ukazungumza mambo ya ujenzi, umezungumza mambo mengi, lakini kuna kitu ambacho ulimwambia mamako mzazi, ukasema kuna watu huku mjini wananiona mimi ni punguani, mimi ni mwehu, mimi ni taperi na vitu vingine. Unapodai sadaka kwa watu, haya maneno hayajirudii?
Hawezi kujirudia maneno kama hayo. Wanaosema maneno hayo ni watu wa Simba. Sababu watu wa Simba hawana moyo wa kutoa. Umeelewa? Hata kama tukiangalia watu wa Simba hawana maneno ya kutoa. Simba kwa wataji watu wawili tu, kwa watatu.
Okay.
Hao nao wamerudi nyuma. Mtu wa kwanza wa Simba kutoa sadaka alikuwa ni aliyekuwa mkuu wa wilaya wa Arusha, Mheshimiwa nani Dagalo. Wa pili kuna mtumishi mmoja wa okay, ni mfanyabiashara fulani. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku wamerudi nyuma watu wengi sana. Sasa basi nataka niwape nafasi Simba kwa mzunguko unaoanza. Nawapa ofa tu. Umeelewa? Nataka niwe msemaji wa Simba, niwasaidie tu. Simba nikisimama kwa msemaji au nikasimama kwa mhamasishaji mkuu wa timu ya Simba, yani tutashinda mapema kabla kuingia uwanjani. Umeshajua hiyo? Unamchapa mtu kabla hajaingia ulingoni. Kwa sasa nyinyi wenye nawapa nafasi, mnataka kunitumia kama msemaji wenu au kama mhamasishaji wa timu ya Simba, kazi kwenu. Na wasamee makosa yenu yote zamani, kwanza mimi ndugu yenu, Mungu awabariki kabisa. Lakini pia nitoe wito tukaipokee timu ya Yanga. Yanga inapotoka South Africa, twende tukaipokee wana Simba wote. Na magari ya Simba yatumike kubeba mashabiki wa Simba na wa Yanga kwenda kuwapokea. Mkifanya hivyo mtaonyesha uzalendo wa hali ya juu sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.